Tumekuwa na mfululizo wa masomo yetu ambayo yamekuwa na kichwa kinachosema wanaokata tamaa hawashindi na washindi hawakati tamaa, quitters never win and winners never quit. Sehemu ya kwanza na ya pili tumemaliza, leo tuko sehemu ya tatu, na ikiwa hujatazama sehemu ya kwanza na ya pili, rejea utazame hapo ndipo uweze kufuatilia hii sehemu ya tatu. Katika kitabu cha Biblia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 29 tunakutana na habari za Yakobo. Katika mstari ule wa 15 anasema, Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi unitumikie bure. Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa Lea na mdogo Rahel. Mstari wa 18 anasema, Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Rahel. Mstari wa 17 ule ukifuatilia Biblia inakuambia ya kwamba Lea alikuwa na udhaifu wa macho. Baada ya Yakobo kuondoka kwao kwa sababu ya kuchukua baraka za ndugu yake, na Esau alikuwa na hasira na yeye, akashauriwa aondoke aende kwa Labani akakae huko na akajipatie mke huko. Yakobo akaondoka, anawaacha wazazi wake, ndugu zake, marafiki zake, familia yake, mazingira aliyoyazoea, anakwenda katika mazingira mengine tena. Kuondoka kwake huku hakumfanyi ajute, alalamike, alie. Aliamua kuachana na yaliyopita, akwende asonge mbele. Yakobo anapoondoka, Mungu anaondoka na yeye. Alisababisha shida, lakini Mungu hakumwacha. Mara nyingi tunasababisha shida katika maisha yetu, tunaleta changamoto katika maisha yetu. Mungu hajatuacha hata siku moja, bado yuko pamoja na sisi. Wewe ni shahidi, unafanya vitu vya ovyo kabisa kabisa, lakini bado yeye yuko na wewe, anakutafuta, ananitafuta, maana kusudio lake ni mimi na wewe tuweze kuokolewa. Sisi ndio ambao tuna tatizo, tuna changamoto, tunahangaika na mambo yaliyokufa badala ya kutazama yaliyo mbele yetu. Tunajikuta tunang'ang'ania mambo yaliyopita, mambo yaliyotuumiza, watu waliotuumiza ndio ambao tunabaki kuwang'ang'ania. Ili tupate kilicho bora ni mpaka tuachie hicho kilichopita kiende, ili tuweze kupokea kilicho bora. Kwa hiyo wale waliokuumiza waache waende, wabaki kuwa somo kwako, na si muda wa kuwachukia, ni kuwafanya wawe somo kwako, usiumie tena wakati mwingine. Usiishi kwa kulalamika. Yakobo halalamiki, hatoi lalamiko, anasonga mbele. Na wewe ukiamua kuacha, Bwana atakwenda na wewe. Bwana yeye yuko pamoja na sisi kila wakati, na ndio maana anasema, Yesu anasema nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahali. Ugumu huo huo ulio nao, Bwana yuko katikati yako. Kwa hiyo rafiki yangu, endelea kumtazama na kumtumainia Bwana. Yaliyopita si ndwele, Waswahili wanasema tugange yajayo. Tazama mbele, acha kutazama nyuma. Hata hali zetu za kiroho hazikui kwa sababu muda mwingi tunautumia kuzungumza mienendo yetu mibaya iliyopita. Pamoja na kwamba tumeomba msamaha kwa Kristo, lakini bado sisi tuko huko. Yeye amepiga hatua, hayuko kwenye dhambi zetu ambazo tumeungama, ila sisi bado tumejikita kuyazungumza hayo. Ndio maana unajiona uko pale pale, unapiga mark time katika hali ya kiroho. Yaache hayo ili usonge pamoja na Bwana. Acha kuzungumzia dhambi zako zilizopita. Kadri unavyozizungumzia ndivyo ambavyo zinaendelea kuchukua nafasi katika moyo wako. Rafiki yangu, songa, mbele. Yaliyopita yazike, anza safari mpya. Yakobo anapewa fursa na mjomba wake, anachagua kutumika miaka 7. Alipomaliza kutumika miaka 7 akapewa mke. Kwa bahati mbaya alipewa Lea ambaye hakuwa amempenda. Biblia inasema akalala naye usiku kucha. Hapa ndipo simuelewi Yakobo. Usiku kucha hakumwelewa kwamba huyu ni nani, ni Lea sio Raheli. Hapa simuelewi kabisa. Hata kiharufu chake hakugundua, hata kuzungumza kwake hakugundua. Sielewi hapa. Asubuhi anagundua sio mwenyewe, anamwambia mjomba, umenidanganya. Ngoja nikwambie, weka break hapa nikukumbushe. Yakobo alimdanganya baba yake ya kwamba yeye ni Esau, akachukua baraka za Esau, na yeye wakati ulipofika akadanganywa. Maisha tunayoyaishi lazima tukumbuke ya kwamba kile tunachokifanya leo, ikiwa ni chema, tutakutana na wema huo, lakini ikiwa ni ubaya, tutakutana nao pia. Tumuombe Mungu atusaidie tushinde. Yakobo akadanganywa kama vile ambavyo yeye alidanganya, mara jina lake ni Mlaghai. Baadaye Mungu akaona akambadilisha jina akamuita Israel. Yakobo alipodanganywa akaambiwa, ikiwa unamtaka huyu Rahel, tumika miaka 7 mingine. Ungelikuwa wewe kijana wa leo, usingekubali miaka 7 upige tena 7 mingine? No, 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 usingekubali, ungelala mbele. Lakini mwanaume akaamua kuvumilia miaka mingine 7 kutumika ili akipate kile anachokipenda. Unapohitaji kufanikiwa kwa jambo lolote lile, hupaswi kukata tamaa. Unapaswa kuvumilia ili ukipate kilicho bora katika maisha yako. Ili ukipate kilicho bora, lazima uwe na subira, lazima uwe na uvumilivu. Kwa Lea ndipo wanapozaliwa watoto tena wa pekee. Anazaliwa Yuda kwa Lea, toka kwa Lea huko huko. Hata Musa ambaye tunasikia habari zake alienda kuwakomboa Israeli anatokea huko huko. Hata utabiri wa Yesu ulitabiriwa ya kwamba Yesu atazaliwa kutoka kwa nani? Kwa Daudi. Daudi huko huko. Yesu ni kabila la simba wa Yuda, anatokea huko huko kwa Lea. Kwa hiyo ikiwa Yakobo angelimkataa Lea, tusingesikia habari za kina Daudi hao, wala hata Yesu asingepita katika kizazi chake. Lakini leo Yesu anapitia huko kwa sababu mwanaume huyu aliamua kuvumilia miaka mingine 7 ili akipate kilicho bora. Changamoto ulio nayo usiikimbie, tafuta namna ya kuitatua. Tumeumbwa na Mungu akatupatia akili na uwezo usiokuwa wa kawaida ili kuleta suluhu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo lolote linalokukabili usilikimbie, tafuta namna ya kulitatua. Kuna mwingine, Lea wako ni mme wako, Lea wako ni mke wako. Hilo lisikutishe, usimwache ukamkimbia. Tafuta namna ya kuishi na wewe mpaka mambo yako yafanikiwe. Ukifanikiwa, ukivumilia, mafanikio yatakuja. Hata watu ambao tumewaona katika ulimwengu huu wakiwa wamefanikiwa katika maisha ni kwa kuwa waliamua kuvumilia. Kuna watu wengi ambao wamejaa kauli za kukatisha wenzao tamaa. Hao usiwasikilize, maana tayari wao wameshindwa, ndio maana wanaziishi kauli hizo. Walio washindi watakutia moyo. Ukiwaona wanaokuja kwako ni wanaokukatia tamaa tu, wakatae, wakimbie. Hao ni wazushi, wakatae. Rafiki yangu, mafanikio yako ya kiroho yanahitaji muda wako mwingi pamoja na Kristo.
Dakika moja tu, siku moja tu havitoshi. Ni kuendelea kuwa na Yesu siku zote, kujifunza kwake kila wakati, ndipo hali yako ya kiroho itakapokuwa. Na mafanikio yako ya kiuchumi ni bidii yako katika kazi. Mafanikio yako ya kielimu ni bidii yako katika kusoma na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Usikatishwe tamaa na walioshindwa. Wewe na Yesu ni mshindi. Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana akusaidie unapodhamiria kushinda. Bwana akuwezeshe unaposimama kiroho. Bwana akutendee wema katika maisha yake. Ninakuombea baraka za Bwana ziambatane na wewe. Vumilia hata kama ulimwengu umejawa na maisha yenye huzuni, hata kama ulimwengu umejawa na magonjwa yanayokatisha tamaa, hata kama changamoto ni nyingi, vumilia. Wewe na Yesu mnatosha kushinda. Bwana akubariki. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya mtazamaji. Kuna mwingine amekata tamaa, hata anatamani kujiua. Bwana, mkumbushe ya kwamba ili ushinde ni sharti uvumilie, na hakuna jipya katika ulimwengu huu. Dhoruba ambazo watu wanazipitia zimekuwepo kwa muda mrefu. Asiwepo mtu anayejiua kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Asiwepo mtu anayekimbia familia yake mambo ni magumu. Vumilia rafiki yangu. Yesu, ninakusihi kwamba ukamtendee wema mtazamaji, ukamuinue, ukamkuze kiroho, na mwisho wa yote akapate kuokolewa. Asante hata kwa yule mgonjwa, Bwana mpatie uponyaji. Kwa hiyo ufungwi na umbali, mhudumie huko huko aliko, kwa kuwa tu ameamini. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.